Akikagua ujenzi wa gereza hilo ulioanza mwaka 2016, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema matengenezo madogo yaliyobaki na uwekaji wa vifaa ufanyike kwa haraka ili kupunguza msongamano wa wanafunzi na mahabusu katika gereza la mjini. Amesema kukamilika kwa ujenzi huo wa ujenzi wa gereza na ujenzi wa afisi ya chuo cha mafunzo Wete Pemba kutatoa fursa ya kupatikana miradi mingine yenye manufaa na chuo hicho.
Lakini agizo langu au agizo la serikali tulilolitoa hapa kutaka mradi huu ukamilike kwa haraka, kwa wakati, na tumekubaliana mpaka kufikia mwezi Septemba itakuwa kila kitu kimekamilika hapa. Lakini pia tumetaka ukamilishaji huo uendane sambamba na thamani halisi ya fedha. Tumekubaliana hayo, na si kwa mradi huu peke yake, lakini kwa miradi mingine yote inayotekelezwa na chuo cha mafunzo, ikiwemo hata miradi ambayo iko Pemba.
Kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar, Khamis Bakari Khamis, amesema watafikisha maombi serikalini kwa gereza hilo litumike kwa wanafunzi wenye vifungo vidogo ambapo awali limekusudiwa kwa ajili ya watoto.
Gereza hili kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kwa ajili ya watoto, lakini kutokana na namba ya wanafunzi watoto tunaopokea, gereza hili ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kuiomba serikali ibadili matumizi, baada ya kutumia watoto hapa, basi tutumie wafungwa wale wa vifungo vidogo na wale wenye mahitaji maalum.
Gereza hilo lina uwezo wa kuchukua idadi ya wanafunzi 250. Nikiripoti mimi ni Usi.